Habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, natumai umeamka salama na karibu katika wasaa wa habari asubuhi njema. Mimi ni Fatma Hassan. Hamisi Suleimani ana taarifa zaidi.
Mafunzo hayo yamefanyika katika kituo cha kilimo Malolo, kata Mabwepande, na kusimamiwa na idara ya mifugo, kilimo, uvuvi na ufugaji katika halmashauri ya manispaa Kinondoni, ambapo diwani wa kata hiyo aliyafungua rasmi huku akihimiza ukulima bustani na mboga mboga, ufugaji wa samaki pamoja na ufugaji wa kuku na sungura.
Ukiangalia lishe ambayo imekusudiwa watu waipate ni mchanganyiko wa vyakula mbalimbali. Kwa mfano kuna samaki, kuna sungura, kuna kuku, inachanganywa, kuna mahindi. Kwa hiyo mwanadamu anaenda kupata madini ambayo ni mahitaji na ni rafiki kwa mwanadamu ambayo asingeweza kupata sehemu nyingine, aidha kulingana na kipato chake au kulingana na nafasi yake ya huruka, kwa sababu yeye asingeweza kula minyoo.
Lengo kuu ni kuleta elimu ya lishe kwa jamii. Kwa hiyo leo tunachokifanya hapa ni kutoa lishe, lakini lishe imejikita katika mazao ya mifugo zaidi. Ukiangalia kilimo mjini na ufugaji mjini ni hao wanyama wadogo wadogo. Kwa hiyo tunafanya vitu gani? Tunafanya vitu viwili hapa. Tunatoa elimu kwa ajili ya usalama wa chakula na elimu kwa ajili ya usalama wa kiuchumi, yani food and economic security.
Balima Omari ni mratibu wa TASAF wilaya ya Kinondoni, amesema utekelezaji wa mpango huo ni maagizo ambayo wilaya zote zimetakiwa kuyatekeleza mpaka ngazi ya mtaa.
Ni kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo ya lishe na kuyatekeleza. Na huwa tunafanya tukipata mafunzo, sio kwamba tunapata mafunzo na kuondoka. Tukipata mafunzo tunaendelea na ufuatiliaji wa kuhakikisha kwamba yale yaliyofundishwa yanatekelezwa.
Hapa mafunzo haya kwa sababu gani? Tumegundua wananchi wengi wana utapiamlo, hasa tukianza na watoto na hata watu wazima. Ni kutokana na kukosa elimu. Kwa hiyo tunatoa elimu ya ufugaji wa wanyama wadogo kama unavyoona pale, tuna sungura, kuna kuku, kuna mbuzi wa maziwa, maziwa ya mbuzi yako pale.
Mafunzo ya leo yatatufanya tufunguke wamama, kwa sababu kwa mfano kama mimi nafuga, lakini ufugaji wenyewe ule ambao bado sijakolea sana kimafunzo. Kwa maana sasa tukipewa mafunzo kama haya yatatufanya tujitegemee kwa kweli na tujisogeze.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani sana Hamisi Suleimani kwa taarifa hiyo.